JIONGEZEE thamani, JIONGEZEE thamani. Nimesema jana watu wanapima vitu kulingana na thamani yake, na naomba niseme ile asubuhi ya leo, moja ya njia ya kujiongezea thamani kupitia maombi, na sio tu maombi, maombi yenye shauku, maombi yenye njaa. Kama soma the Howard Mills jana anasema kwamba ili kanisa lipate kukua lazima kuwe na shauku, lazima kuwe na maono, lakini maono ni maono yanayokutafuna, maono yanayokuunguza, a burning vision, a burning passion. Anasema hakunaga ukuaji wa kanisa kama hakuna maono ya watu yanayowatafuna. Anasema alisoma hilo kwa David Yonggi Cho, anasema kuelewa hakunaga udhirisho wa mambo kama uombe maombi yanayokutafuna. Hakunaga thamani ya maombi yasiyokuwa na mwamko ndani, yasiyokutafuna kutoka ndani. Ni yale maombi yanayokutafuna ndiyo yanayoletaga matokeo kwenye maisha. Thamani inaongezeka kwa maombi. I tell you, the more you pray, maombi yenye shauku, maombi yenye moto, kama sife hata alalusefa shaga ingrescobrakata safila tosa. Ukavu kwenye maombi utaisha lini? Shagandu sefa laka tuske afali. Ninalaani kila ukavu, kila kuomba huku unaugua, kuomba kama umekaukiwa, kwa jina la Yesu. Maombi yanayokutafuna ndani, maombi yanayokuwaka ndani, yanaongeza thamani juu ya mtu. Anasema kwa muda alisema sitamsikiliza, lakini kwa sababu huyu mama aliliwa na lile ombi aliyokuwa analiomba, asema nitamka kwenda kumsikiliza, nimpatie haki yake, asije kanisumbua. Kiza mpendwa, maombi yanayokutafuna kutoka ndani ndiyo yanayoongeza thamani ya maisha yako. Kwenye chemistry tulisoma kitu kinaitwa boiling point. Wangapi mnakumbuka boiling point? Maji ukiyaweka kwenye jiko, kwanza moja yana standardize moto na standardize kwanza joto la maji. Maji yanapochotwa yanakuwa na joto tofauti tofauti. Yanapowekwa kwenye moto, cha kwanza yana standardize kwanza ile joto la maji yote inakuwa na the same centigrade ya maji. Then yanaanza yote kuinuka kwenye centigrade. Bwana Yesu asifiwe. Now inapopanda kulingana na moto ulioko chini, yanapopanda joto linapoongezeka, kuna mahali panaitwa boiling point, point ya kuchemka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maji yataenda yatatulia tu, baadaye yataanza kurukaruka. Why? Yamefika boiling point. Yanapofika hiyo hatua kunakuwa na melting ashikafa. Kama kulikuwa na barafu, barafu na yeyuka. So linaanza linashika moto kiwango kile cha boiling point. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanaanza kuevaporate. Wangapi mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. So liquid inabadilika na kuwa gas. At the boiling point kuna evaporation. Now ile evaporation ikiendelea, liquid inaanza kuisha, inabaki maji yanaanza kupungua, maji yanaanza kupungua na upepo wake unaotoka unakuwa mkali. Sikiza mpendwa, there's a point you pray until you reach a boiling point. Unapofika hicho kiwango, unaanza kutranscend heavens, unaanza kugeuka, unaanza kuwa mvuke, unaanza ashagada barakatagaragaragaragara, unaanza kuingia kwenye viwango ambavyo au wewe tena unaanza kuingia kwenye viwango ambavyo unaanza kugusa mioyo ya watu wagumu, unaanza ashalabata reketayabaha sayataha egaraga pasesia, unaanza kuingia kwenye viwango ambavyo sio vya kibinadamu tena. Sikiza pendwa, kila mwanadamu ana kiwango ambacho sio cha kibinadamu. You reach that point in prayers. Unaanza kuomba mpaka unaama, unaanza kuomba mpaka unaanza ashinga masafati imros kataraba, unaanza kuingia kwenye kiwango ambacho uhitaji kugawanya maji kupita juu ya maji. Uhitaji safa, uhitaji vyombo vya kibinadamu kupita katikati ya maji. Uhitaji, you don't need that. Tunaambiwa kwa habari ya Musa Alienda mlimani kuomba mpaka the fashion of his countenance were altered. Uso wake ukabadilika. Na kiwango kile sasa Musa angeweza kuiambia ardhi, ardhi, watu hawa kama watakufa kwa kifo cha kawaida, mimi sijatumwa na Mungu. Na ardhi akasema yes sir, inafungua mdomo na kwa meza. At that point you can speak to anything. At that point you can command anything. Ninakuombea mpendwa, thamani yako kwenye vitu ikabadilike, thamani yako ya maisha ikabadilike. Ndio maana get time to pray until you evaporate. Get time to pray until you reach a boiling point. Acha tu kuomba kama unaombea chakula, Baba kwa jina la Yesu. No, omba mpaka ume evaporate. Omba mpaka umeanza kuingia kwenye ulimwengu sio wa kawaida. Omba mpaka umeingia kwenye kiwango ambacho ulimwengu unakuogopa. Omba mpaka umeingia kiwango ambacho you become a voice on the earth. I pray for you today. Hautaenda bila kujulikana. Thamani yako inaongezeka katika jina kuu la Yesu. Moja ya njia ya kujiongezea thamani ni kuomba maombi yanayokutafuna, kuomba maombi yanayokubabua kutoka ndani, kuomba maombi yanayokula kutoka ndani. Praying that kind of prayer. Ayaya. Kuomba aina ya maombi. Yesu alitoka mlimani kwenye maombi akashuka moja kwa moja mpaka hekaluni. Maandiko yanasema akaanza kupindupindua vitu. Walipomwangalia wakasema kwamba shauku ya Bwana imemla. Omba mpaka shauku imekula. Acha kukubali kuishi maisha ya kawaida. Omba mpaka shauku ya Bwana imekumaliza. I pray hautabaki kama ulivyo tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Njia rahisi ya kuomba maombi haya, pray in the Holy Ghost. Baada ya moja, omba katika lugha pale ulipokaa. Makatusa la pa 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 pa. Pale ulipokaa, anza kuinua sauti yako Bwana, omba katika lugha. Makatu sha pa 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 rika pa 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 rapo susu pa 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 pa. Yes. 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 Push it. Yes. Sukuma zaidi. Aha. Katakaka. Ikakakaka. Agagaga. Katata. Inamabosa. Stand up on your feet. Push it them all. Kelabalata. Fende balatie. Kata. Zuza. Tabado. Tamado. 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 Lalite. Falalas. Imaflagadi. Ngando sata. Radasisi. Shagadabalakata. Lalalalushi. Agadabata. Tadalos. Rinabadala. Katagada. Yes. Nina ungu ndani. You can evaporate my prayers. Kalafalite fala. Enter your boiling point right now. Kaladalabashata. Woo! Papafa. Lelito suha. Felamana kalusa. Shambalagalusa. Thank you, Master. Asante Bwana. Inua mikono yako juu. I see fire coming upon somebody now. Naona moto ukija juu ya mtu fulani wakati huu. Hautaomba tena kama mgonjwa. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Thank you, Lord. Jesus name. Amen.